Karibu sana mtazamaji wa Mpenja TV. Sostenes Nduguru langu jina, nyuma ya kamera yuko Yusuf. Bwana, mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans dhidi ya Mashujaa umeshatamatika na Young Africans ameibuka na ushindi wa magoli 3-2. Wakati huu niko na aliyepata bahati ya kutangaza mchezo huo, Baraka Addison Mpenja, lakini pia
Sio aliyepata bahati.
Sio bahati.
Aliyepata bahati ya kutangaza hat-trick ya kwanza msimu wa ligi kuu NBC.
Kwamba bahati ni kutangaza hat-trick.
Weka sawa bwana hapo. Hat-trick ya kwanza ya ligi kuu.
Sio mechi tu, hat-trick.
Kijana vipi bwana?
Huyu ni Baraka Mpenja, lakini pia yuko shabiki wa Young Africans hapa Manzaka, tuko naye. Basi tuko bwana
Mfalme wa rumba.
Bala bala.
Mfalme, uko sawa?
Mama yuyu yuyu, mama yuyu. Mama yuyu yuyu, yanga yuyu. Suni peliste yao ni wataji. Wa kwanza oh, mama Dube akauwe. Anacheka sana kila kuwaua magoli ya upako. Mama mama, sisi hatuende kwenye zile nyumba zao. Sisi tunaenda kule kwenye upako. Tunapata hat-trick. Tukikuja hapa magali zitaisha. Sijui unanielewa?
Mfalme wa rumba.
Umemsikia mfalme?
Mfalme wa rumba. Mimi ni shabiki wa Jimmy Manzaka. Papa Nanga, mimi nakukubali sana.
Kitoko.
Wewe unajua miongoni mwa wanamuziki ambao wanaimba vizuri.
Mimi nakubali sana kakaangu.
Unajua watu kutoka DRC ndugu zetu. Wanasema ukienda kule Mbeya, yani nyumba moja ya pili kanisa. Nyumba moja kanisa. Ndio maana kule waimbaji wa nyimbo za Injili wako wengi.
Wengi.
Hata mimi naweza kuwa mwimbaji wa Injili. Si nimetoka Mbeya?
Hebu tumie kidogo basi. Mimi naona unajua.
Mke mwema anatoka kwa Bwana.
Na mke mwema anatoka kwa
Hiyo vipi? Hamna ki?
Hebu piga nyingine.
Bwana.
Hiyo umeionaje kwanza?
Iko sawa hiyo.
Piga nyingine kwanza tuisikie. Piga nyingine kwanza tuisikie.
Mimi ngoja kwanza, mimi na swali langu.
Ndo.
Mimi na swali langu kwa sababu unajua Mpenja au kakaangu huyu, mimi namtaka sauti ya kake, sauti ya radi. Sasa mimi najua lakini Baraka Mpenja ni shabiki sana wa Koffi Olomide.
Kofi.
Koffi gramo pa. Gramo pa.
Ramo pao.
Hivyo tupatie taka, mimi najua hii itamfikia Koffi.
Hatari sana.
Mimi ndatagi hata Koffi imfikie.
Kofi mtu hatari sana.
Mpatie hata kadogo kasonge kake.
Hapo papa mobimba ayaka yaka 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 sukuma wa.
Ma
Umeona hiyo? Umeona hiyo? Kwa hiyo bwana, mimi Kongo Koffi Olomide ni mtu nampenda sana. Lakini Jimmy ana wimbo wake Sherii ule. Watu hawajue.
Coco Chanel.
Kokosha ni hatari hiyo. Kausikilize huo.
Wahenga walisema kilicho mbali na macho kiko karibu na moyo. Oh, yeah. Lakini mimi nasema sitoisaliti kamwe. Mpenja TV.
Umesikia hiyo? Kwanza sikia hiyo vocal. Jimmy Manzaka ni mtu hatari.
Coco Chanel, Chancel Kopamba. Hana Baraka Mpenja, Chancel Kopamba. Yeah.
Jimmy,
Anakula na kila mtu akiwa na choyo sio mchoyo wa kutoa Baraka Mpenja. Oh, oh.
Bwana. Wewe kijana wewe, umesikia?
mimi kuna kitu ambacho nataka nikuulize.
Hatari. Ndio.
We bwana, umekuwa mtabiri, umekuwa nani? Wakati kabla ya mechi kupitia Mpenja TV uliweza kuzungumza, unamuona leo Dube akiweka kamba hizi tatu na kaweka.
Ndio. Ndio. A few moments later. Tatu hat-trick.
Yaani nini kilikusukuma kusema vile?
Kwanza mimi binafsi na wewe bwana usikilize.
Ndio.
Huwa naamini kwamba binadamu yeyote yule kwenye utafutaji wake ziko nyakati ngumu sana. Ziko nyakati ngumu kawaida na nyakati za faraja. Sio? Hakuna mtu ambaye anapata mafanikio rahisi kila siku, yeye ni kuteleza tu, yeye ni kufanikiwa tu. Kuna nyakati ngumu unapitia. Hata wewe bwana Ndunguru, ziko nyakati pale Mpenja TV unaweza ukapata ukame. Hata kwenye kutafuta sosi hawapatikani, hata Manzaka umpati.
Kweli?
Kwa hiyo kazi ziko namna hiyo. Prince Mpumelelo Dube, kwa maana ya ubora, mimi sijawahi kuwa na wasiwasi kabisa, kwa sababu nimemshuhudia akicheza timu ya taifa ya Zimbabwe, nimemshuhudia akicheza Highlanders ya kwao, akaja Azam, na katika nyakati zote alizocheza Azam, ukiacha majeraha ambayo alikuwa anampa wakati mgumu, akiwa bora uwanjani ni miongoni mwa mastriker bora bora kuwahi kuibariki ligi ya Tanzania. Hata usajili wake kwenda Yanga alikuwa moja kati ya karata nzuri kabisa. Sasa wakati ameingia Yanga akapitia msuko msuko mkubwa sana, mpaka kaitwa striker mijasho kwamba kazi hakuna.
Hamna.
Nikaona picha Prince Dube ameenda kwa Apostle Mtalemwa Abushiri, yule mtume wa Mwenyezi Mungu, akamuombea dua, of course Makongo.
Makongo hapo.
Mimi Mtalemwa anafahamiana naye vizuri na ni mtu wa Mungu na ni mtu ambaye anaendesha ibada zake vizuri sana. Prince Dube, watu wasiomjua, ni mtu mwenye hofu ya Mungu na ni mtu ambaye ni mpole, ni mkarimu, lakini mtu anayesali anapopata nafasi. So kwenda kuombewa ni jambo moja, lakini wakati mwingine anasema shida zikizidi unawakimbilia watumishi wa Mungu.
Wa Mungu.
Hata mimi binafsi kuna mambo yakiendaenda vibaya huwa naenda kwa wachungaji, wanakaa wananiombea. Naweza nikaenda kwa mashehe akaniombea dua, kwa sababu dunia ina hasad, dunia ina chuki shekhe, dunia ina watu ambao wana roho mbaya, hataki mtu mwingine afanikiwe. Kwa Prince Dube alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Baada ya kufunga pale Lubumbashi na TP Mazembe, ulimuona akakimbia kwa sababu mechi ilikuwa imeshaisha, akarudi katikati kwenye duara la kati lile karai, Akapiga goti akamshukuru Mungu kwamba finally amenipa kile ambacho nimekuwa nikimuomba.
Piga.
Alichokuwa anahitaji ni kufungua zile kodi za mguu wake. Kama alikuwa amefungwa, maanake alihitaji kufunguliwa kwa maombi ya watu na dua za wananchi wengi. Yanga walikuwa wanamuombea dua sana. Leo anaingia kwenye mechi. Nimelala usiku nikawa naona kabisa Prince Mpumelelo Dube anakwenda kufunga zaidi ya goli moja. Sikujua kama atafunga hat-trick, lakini kwa najua anakwenda kuwa ndo man of the match kwenye mechi ya leo. Nakutana na Latifa Dangote, Tifa Dangote, Latifa Anafi, nikamwambia leo Prince Dube anakwenda kufunga, na nikamtangazia kionjo kidogo cha Prince Dube. Ameenda amefunga goli la kwanza, goli la pili. Nikawa naiona kabisa inawezekana ni hat-trick ya kwanza kabisa. Unajua msimu huu hakuna hat-trick eh? Ndio ya kwanza. Anafunga goli la tatu. Yaani Yanga walicheza mpira fulani kwamba wewe ukipata mpira wale viungo washambuliaji, wewe mpe Dube. Yaani kila wakipata wanamtafuta Dube amesimama katika Pacome anamtafuta Dube kwamba let us do kwa ajili ya Dube ili kumuongezea confidence.
Kwa mzuzu kwa uwanja wa Litageni.
Na mwisho wa siku goli tatu kambani, hat-trick ya kwanza, wananchi wamefurahi, amechukua mpira wake ameenda kwa mashabiki akawapongeza, akawafurahisha, akawashukuru. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kabisa kama nabii vile yani. Yani leo ilikuwa kama nabii, naona kabisa leo Prince Dube anakwenda kufanya.
Nimeomba kitu kwa hii. Lazima, kwa sababu tumetaja jina la Mungu sana na Mungu ndio amemfanzia maajabu.
Ndio.
Kwa nini tusimtukuze? Nimetukuza hapa nyimbo yangu.
Hebu mtukuze Mungu kidogo bwana wape.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Nami siwezi kueleza tena maajabu, nami
Ametenda maajabu siwezi kueleza. Ametenda maajabu kwa ajili ya Dube.
ametenda maajabu nami
Amewafunga tatu na kuchukua goli hapa kwa KMC.
KMC.
Tutachukua magoli sana, tunaenda na upako, wenzetu watakimbia kweli. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Dube ametenda maajabu, Dube siwezi kueleza.
Dube.
Yanga tunasonga mbele kwa ajili ya Mungu Baba, imani yetu inatuponya.
Unasikia?
Nimesikia.
Unasikia wimbo? Huo wimbo ni wimbo maarufu sana kwa wakati wa kuabudu. Bwana ni Mkristo bila shaka kama mimi. Ndio maana anatia vitu hivyo. Yaani wakati wa kuabudu huwa kuna nyimbo zile zinaimbwa kwa ajili ya kuita upako, uwepo wa Mungu. Ndio kama anaoimba ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, ametenda maajabu.
Goli tatu. Oh. Maajabu
Hapo kwa jina, hapo ndo wasikia baraka kwa jina la Mungu Baba, ananyosha mkono.
Kumbe
Kijana wewe unaenda kanisani kijana.
wewe nenda
Kanisani.
Baraka, nataka uigusie kidogo Young Africans ambayo kuanzia kwenye mechi ya TP Mazembe ni kama wamekuja kwa hali mpya, unaona upambanaji lakini spidi kubwa uwanjani.
Ndio.
Tuseme impact ya kocha mpya imeanza kuonekana.
Of course, unajua Sead Ramovic alihitaji muda kwa ajili ya kutengeneza timu. Bado hajafanya bila shaka anachotaka kukifanya. Anahitaji muda kutengeneza patterns zake uwanjani, style of play, kwa sababu yeye ni tofauti na Gamondi. Unajua Gamondi ni Muargentina. Ule ukanda ule wanavyocheza mpira unatofautiana na Ujerumani. Mpira wa Ujerumani una kasi, high pressing na kila kitu. Umeona sio kina Jurgen Klopp Mpira wao kulao wanacheza Bayern Munich ni mpira ambao una intensity kubwa watu. Kwa hiyo mpira wa Kijerumani unahitaji kuwa na level kubwa ya fitness kwa mchezaji. Amefika moja kati ya complaint alikuwa anasema wachezaji wana fitness ya chini. Kwa hiyo anahitaji kuongeza utimamu wa mwili kwa wachezaji. Wakamleta kocha wa utimamu wa mwili. Nilimuona kwenye video yake anapanda na kamba paka kwenye sijui kwenye miti.
Bala.
Mtu hatari huyo.
Bala.
Nikasema hii ni balaa.
Nafana kama Van Damme.
Anaweza kawapandisha kina Pacome namna hii.
Van Damme.
Unakuwa lakini kimsingi nadhani Yanga imeanza kubadilika kwa maana ya namna wanavyocheza. Unaona ile spirit ya upiganaji, unaona ile kasi inaongezeka tofauti na michezo waliocheza hapo nyuma. Kwa kiasi mechi ya Mazembe walicheza vizuri sana, tofauti na ile ya Algeria, tofauti na ile waliocheza na Al Hilal. Nafikiri na Mazembe ilikuwa ni turning point, point moja ikawapa confidence kubwa na wachezaji wakashusha pressure kwa kiwango kikubwa, kwa sababu Yanga ilikuwa kwenye pressure kubwa mno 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 kuliko kawaida. Fikiria wewe ni defending champions wa NBC Premier League, ni mwana robo finali wa CAF Champions League, unapoteza michezo miwili ya ligi kuu, unakwenda Champions League unapoteza mechi mbili, umeelewa eh? Unakwenda unatoka sare ugenini, at least una low down ile pressure. Leo wamecheza very comfortable. Mechi ya kwanza KMC, nafikiri watu wameenjoy football. Wamecheza mpira mkubwa sana. Wameconcede magoli mawili. Nafikiri goli la pili ni kosa la Abubakar Komen. Of course mpira ni mchezo wa makosa. Ukiangalia namna alivyo shoot Idrisa Mohamed Stambuli, hukuona kama linakwenda kuwa goli. Komen alikuwa ameuona kabisa ule mpira. Bila shaka akataka au kamate au punch namna hii, akawa amedaka kama maji kwenye ndoo hivi.
Jua hiyo, jua, jua kali.
Umeona, sijui jua alimpiga sijui, lakini kwa ni goli ambao pengine akienda kuangalia marudio litamuumiza.
Jua kali.
So generally bwana Ndunguru, Yanga inaanza kurejea kwenye kasi, inaanza kurejea katika ubora. Nadhani wana mechi nyingi zinafuatana fuatana hapa, wana mechi tena hapa na Prisons, lakini pia wanakwenda Dodoma, wana mechi na Dodoma Jiji. Of course itakuwa ni mechi ngumu sana Dodoma, kwa sababu Dodoma wana timu nzuri na Prisons timu nyingine ambayo iko vizuri sana katika fiziki ya wachezaji. Itakuwa ni mechi ya kugongana sana. Kwa hiyo zinafuatana fuatana sana, lakini ile kasi yao na ubora wako wao unaona unaongezeka. So ni ishara ya kijani kwa kocha Sead Ramovic.
Manzaka, nyinyi kama mashabiki Khomeini kuruhusu magoli mawili leo kuna namna imewakata.
No, hayajatukata chochote kile kwa sababu unajua kwenye mpira yapo. Na isitoshe kwenye mpira sisi tunazoea sana, unajua kitu kinaua sana mpira wa Bongo na mashabiki wa Bongo wa mpira. Yaani mpira matokeo ni matokeo tu. Pointi 3 muhimu sana. Sijui unanielewa. Pale tumefunga ngapi? Ni 3-2. Sijui unanielewa. Sasa kuna mtu mwingine anaweza fikiria yeye lazima Yanga afunge 3-3-0. Njaone kama ni ushindi. Hapana. Ushindi sio hivyo. Ushindi hata kama walifunga magoli nyinyi na nyinyi mkafunga, lakini mmepata pointi 3 sawa. Na mpira sio eti kwa sababu tumeshindwa hizo mechi zote za mbili zilizokuwa zinabakia ndio tunaweza tukaua tuseme ile focus yetu. Focus ni nini? Focus ni kile kindoo chenye wameweka pale mbele. Ile kombe lile, lile kombe lile, lile kombe, hata tufungwe, hata tushinde leo, lakini focus yetu ni tuchukue lile kombe. Na sasa hivi tumeamka, kwa kuamka kwetu ni kusema nini? Tunaangalia lile kombe. Hatujalishi kwa sababu ni kwenye mpira ipo ufungwe, draw, funga pia wewe safi. Kwa comment napatia hongera tu. Aingie aende nyumbani, aangalie makosa madogo, lakini namjua kama ni kipa mzuri sana, ni master kwa sababu hata miguu anacheza nayo kila kitu. Ni mistake kidogo tu na isitoshe unajua hii Simba na Yanga ni timu zenye pressure. Mimi naweza mpatia kwanza hongera kwake kwanza kwa ku maintain kwanza pressure za timu kama hizi Simba na Yanga. Na kwa kumuona gisi anakaza pale, namjua kama ni kipa mzuri sana. Na ukiangalia Komen gisi alivyo mpira wake na wa Aziz Ki na wa screen protector DDDR hauna tofauti. Najua mechi inayofuata Komen atatufurahisha.
Baraka
Alikonda. Jimmy alikonda. Jimmy Manzaka. Cheni kwa ikai. Hoi.
Anaanza kurudi.
Alianza kurudi, naona sasa anaanza kurudi. Alikuwa amekonda, hali ilikuwa ni ngumu sana.
Kiukweli hali ilikuwa tete kwa sababu unajua sisi wana Yanga, mimi ndio ukweli.
Yes, ilikuwa inapaya.
Unajua sisi wana Yanga na inatokea wenzetu wajifunze pia. Sisi wana Yanga tukifungwa, sisi kama tunafungwa tunavumilia kwa kweli. Unajua ukivumilia ulishawahi kupigwa sindano la UTI.
Au ngumi ya jicho.
Sindano tu kwanza la UTI, yaani unatulizaka kabisa mkono hivi.
UTI.
Linaingia vizuri. Sasa wenzetu hao wakifungwa na hata wakifunga wao Ile sindano lao la UTI utaweza fikiri kama wameongezea ndani sijui ulevi fulani hivi, mpaka akili mtu ameshashinda. Lakini akili inaboronga, anaenda mpaka kununua tena viti. Ama anakuambia tunahamishia ligi yetu wapi Burundi, si atulie. Sijui unaelewa? Si atulie. Si tukipigwa tu hata sindano la UTI tunalisikilizia vizuri linaingia.
UTI
Lakini wenzetu wakipigwa ile sindano la UTI baba utafikiri wameweka unga ndani. Yaani wataduruka.
Baraka, Mashujaa nao timu wanayo, unajua hawakuja kipole leo eh?
Mapigo na mwendo, wana timu nzuri sana na wana wachezaji bora. Tazama goli ambayo amefunga David Richard Uromi, bao la kwanza ni magoli yake yale anafunga, ana shoot sana kutoka mbali. Alipiga mpira mmoja kimo cha nyoka hivi kama cobra anatambaa hivi, kaenda kaweka kamba komeni chali. Angalia goli ambayo amefunga Idrisa Mohamed Stambuli, goli zuri, of course Komeni amefanya kosa lakini ilikuwa ni on target ile. Angalia mchezaji jezi namba 14 anaitwa Hassan Haji, sio? Umemwona yule? Umeona acheza mpira vizuri sana. Angalia namna anavyocheza Yusuf Dunia Lwenge, duara la chini, alikuwa na bato leo na Duke Abuya, alikuwa na bato na Dr. Khalid Aucho, sio? Angalia namna mabeki wanavyocheza wawili, Ame Ibrahim pamoja na Abdul Malik Zakaria, wako well composed. Angalia goalkeeper Patrick Muntali. Ni timu ambayo imekamilika. Abdul Rahman huku ukiangalia Abdul Nasir upande wa kulia, yani ni timu ambayo Mohamed Abdallah Bares ameitengeneza bila kumtegemea mtu mmoja mmoja, na ndio maana ukiangalia namna wanavyo defend, namna wanavyoondoka kufanya transition, kushambulia kwa kujibu counter attacks, unaiona kabisa shape ya timu ambayo inafundishwa mpira. Na Bares ni miongoni mwa makocha wazuri sana katika ligi ya Tanzania. Lakini ana striker mmoja ambaye anaweza kahodi sana mali, bonge la mtu, Ismail Shaban Mgunda. Umeona wamesumbuana sana na Ibra Bacca. Unajua Ibra Bacca ni mlinzi chuma, mwamba kweli kweli. Yaani Koplo yuko vizuri sana. Lakini alikuwa anapata challenge kubwa namna ya kumuhendo Ismail Mgunda ambaye alimwacha David Richard Uromi acheze eneo kubwa la pale juu. Pembeni kushoto anaingia anatoka. Kwa hiyo ni timu ambayo imecheza vizuri na wamekuwa na kiwango kizuri. Ni washindani wazuri, ndio maana kwenye ligi wako nafasi ya 7. Na kwao ni kugumu zaidi. Umeona mapigo na mwendo. Lakini hata kwenye mitandao wamechangamka, kwenye peji yao wanafanya kazi kubwa sana. Wale watu wa digital wako vizuri sana na timu wanayo nzuri, mwalimu mzuri.
Ila hawataweka soko ile.
Na leo wamefunga magoli mawili KMC.
Ila soko haitaingia soko hiyo.
Sokwe.
Unajua wale wana hizi sisi tunaitaka ile soko hivi, hii tunaita maesh.
Sokwe leo ulimuona Sokwe ana bomba.
Ile maesh hiyo, ile gorile hiyo.
Maesh.
Sasa mimi najua ile gorile lao lile wanaliweka kwenye meza ile. Wakishashinda mechi wanaliweka kama linavimba hivi.
Leo uliona kabla ya mechi walimuinamisha Boka, Sokwe akashika bomba ya sindano.
Sasa ile gorile
Afu pembeni nyuma huko kawa Alikamwe na Abdulaziz wanachungulia, anajiandaa kuchoma sindano.
Sasa unajua sisi ile unajua lile soko ile tutalifanyaje ile gorilla?
Kachomwa yeye leo Sokwe.
Sasa ile gorilla leo la kulifanya nini? Lile gorilla lile la kuweka hivi, afu wanaonesha sasa Dube iko na mpanga.
Anataka kulichinja.
Amekata kichwa. Yaani ameshakata kichwa tayari, goli 3. Kichwa imekatika hiyo baba.
Bana.
Baraka Mpenja, tumalize.
Naam.
Kibwana Shomari baada ya kukaa nje muda mrefu leo umemwona,
Wafupi Media. Yule anatoka Wafupi Media, yeye na Nkane. Wewe kijana, hebu njoo hapo.
amekukosha performance yake.
Wewe umesema mimi mfupi, hebu simama na mimi. Ah, kweli bwana. Kasema mfupi kama mimi. Unaitwa nani?
Abduli.
Abduli. Ah, bwana Abduli bwana.
Eh.
Kwa mimi mfupi kama kibwana.
Eh, wewe jioni kwani mjomba, kwani wewe mrefu?
Kweli? Mimi si nimekuzidi urefu.
Eh. Ah, mi bado mdogo, nikikua lazima nitakupita.
Safi sana bwana. Mambo mazuri lakini.
Eh.
Uko bie? Bie bie, haina shaka.
Kibwana Shomari namna ambavyo
Kibwana Shomari, of course kazini kwa Kibwana kuna kazi kiukweli. Ye mwenyewe anajua kwamba moja kati ya challenge kubwa, kwanza upande wa kulia anaocheza huko Yao Kouassi, lakini ameongezwa pia Israel Patrick Mwenda ambaye anaweza akacheza kulia na kushoto eneo zote mbili. Huku kwa Boka yupo Kibabage, yuko na Boka na Kibabage, na yeye pia anaweza akacheza. Unajua yule ni versatile player, anaweza kahama kulia kushoto. Kwa Kupata nafasi kwenye mchezo huu ni jambo jema kwake, na amecheza vizuri na ameonyesha ubora katika dakika alizocheza. Baadaye akaingia Shadrack Boka ambaye ametoka kwenye majeraha, sio? Kwa hiyo ile inamuongezea nafasi. Unajua Sead Ramovic ni mpya, bado anaendelea kuangalia wachezaji, na kwa vile Kibwana ni mchezaji mzuri, hapati game hizi, inamuongezea fitness yake na muongezea nafasi ya kuonwa na Ramovic. So I hope huko mbele mwalimu anaweza akafanya rotation, kwa sababu kuna mashindano mengi, kuna NBC Premier League, Yanga ana michezo mingi bado, kuna CAF Champions League zimebaki mechi tatu, maybe wanaweza kafuzu robo finali na kuendelea, kwa sababu bado ni mapema. Kuna Azam Sports Federation, no. Tume roho yangu CRDB Federation Cup, mazoea yanaleta tabu kidogo. Umeona kuna hizo mechi. Kwa hiyo bado kuna nafasi ya yeye kupata muda wa kucheza uwanjani, lakini itategemeana na wapinzani wake, kwa sababu bado wale wanaocheza wanaonekana wanafanya vizuri, ila mimi sina shaka na Kibwana.
Mimi nikushukuru.
Mzuri sana. Assalamu alaikum. Ndugu yangu, nakushukuru sana.
Ila mimi nimewashukuru kwa sababu kwa kuona mtangazaji na bose umevaa kala fulani, lakini sio Simba wala Yanga.
Tunafanana kweli bwana.
Sio Simba wala Yanga.
Imewezekanaje?
Nimewakamata.
Kweli coincidence.
Nimewakamata. Goli tatu hizo zimeingia.
Sema ya kwako ya hela ndogo.
Ah bwana, hii special hii bwana.
Kijana, hivi vitu vinatoka Dubai bwana. Hii ni ya bwana, hii ya mwamba wa Malila
Imetoka Katari.
Lakini ngoja nikwambie, mimi nitaongezea.
bwana.
Unaona hii ni fashion.
Oneni wenyewe jamani. Nani naonekana hela nyingi?
Hii ni fashion.
Kaka, huu mkwaju.
Ah bwana, hii huu sio huu mkwaju
Huu ni mkwaju.
Hii
Usilete
bwana.
Kariakoo hii inatoka Dubai.
masihara shaka.
Basi mimi
Hii ni kodi ya mtu hii.
Hii ni hatari shaka.
Hii ni kodi ya mtu hii. Yaani ni kodi ya mtu hii.
Mwambie huyu anajua
sema
Yaani ni kodi ya mtu hii.
nguo huyu.
una kijiji.
Anajua
Hii ni
Una kijiji.
nguo huyu.
kodi ya mtu hii.
Unaona wewe mwenyewe.
Kijana. Hii mashine kijana.
Unaona wewe mwenyewe.
Angalia huko leo.
Ona kitu hichi. Ona kitu hichi.
Hebu unakiona hii bwana.
Nimemkalisha.
Hii ni Dubai. Hii ni Dubai. Hii ni Dubai.
Dubai kaka, Dubai.
Hii ni Katari.